Na tunapozungumzia michezo bana, ni kitu ambacho kinavuta hisia za watu wengi sana, na miongoni mwa michezo hiyo tumeishuhudia weekend hii. Naanza kwa kusabahi kwanza, uhali gani? Unaendelea vipi? Unajionaje na hali huko liko? Mimi ni Chazi Fabian, karibu ndani ya Sport Cake ya Kemgongo TV. Niko tayari kujuza baadhi ya vitu muhimu sana. Tuangazie mchezo wa jana, mchezo ambao umepigwa pale New Amaan Complex. Nazungumzia Zanzibar pale katika mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, klabu bingwa barani Afrika. Wengi wamekuwa na maswali mengi, kimewaponza nini Yanga? Kitu gani ambacho kimewafanya Young Africans wasifike hatua ya robo fainali ambayo pengine ingewafanya mashabiki wa Young Africans kutamba sana mtaani kwa siku hizi, kutokana na kwamba wangefika kwenye hatua ambayo wapinzani wao, watani wao Simba hawajaifikia kwa sababu wameishia hatua ya makundi. Vipo vitu kadhaa vya kuchunguza na kuangalia. Cha kwanza kabisa ambacho kimewakosti ama kimewaponza Yanga ni kutokujua hesabu za klabu bingwa barani Afrika. Hilo tuelewane kabisa kwamba zilikuwepo hesabu za mapema sana ambazo Young Africans walitakiwa kuzifanya kabla ya kuelekea katika mchezo wa hatma ambao jana tuliushuhudia wakishindwa kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Vitu gani hivyo? Cha kwanza ambacho Young Africans walifeli katika michuano hii ya klabu bingwa msimu wa mwaka 2025-26, cha kwanza kabisa ni namna ambavyo ya kutumia uwanja wa nyumbani kama uwanja wa kuvuna alama tatu. Ndo cha kwanza hicho ambacho kiliwaponza. Hilo ambalo tumelishuhudia si geni sana kwamba Yanga kutolewa kwenye hatua hiyo kwamba inasikitisha sana ama ni ngumu sana, lakini ni kawaida kwa sababu hawakuzitumia vizuri fursa za kucheza katika uwanja wa nyumbani. Yalikuwepo maneno ya wasemaji ama maafisa habari wengi, sio tu Yanga, hata timu zingine ambazo zimeshiriki klabu bingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika, kwamba tumepoteza michezo miwili, kuna michezo mingine minne mbele yetu ya ama mitano ama mitatu mbele yetu ya kufanya vizuri, lakini hilo sio kweli. Ukipoteza michezo miwili ya kwanza, maana yake umevunja utaratibu. Ukipoteza michezo yako ya kwanza ama miwili ama mitatu, maana yake ukipoteza michezo yako ya awali, maana yake umesha lose pointi muhimu na wenzako wanahesabu pointi muhimu mbele, na hicho ndicho kilichomponza Yanga. Jaribu kutazama vizuri katika michezo ya nyumbani, Young Africans wakiwa New Amaan Complex pale Zanzibar, mambo kadhaa yalitokea. Kwanza, kupoteza kwa alama mbili dhidi ya National Al Ahly, maana yake kugawana alama kwa kutoka sare ya goli 1-1. Young Africans hiyo iliwakosti pakubwa mno, kwa sababu wangekuwa na alama katika mechi hiyo wangesogea na kujipa nafasi kubwa zaidi. Lakini kilichokuja kuwaponza zaidi ni kwamba katika mchezo huo, licha ya kwamba mchezo huo alifanya vizuri, mchezo wa mwisho ambao pia ulikuwa unatakiwa kufanya maamuzi ni mchezo wao dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao kama wangetoka sare katika mchezo huo ama kushinda, kungekuwa na uwezekano wa asilimia kubwa zaidi ya kufika hatua ya robo fainali. Hicho ndicho miongoni mwa vitu ambavyo wamefeli. Lakini kama ulifuatilia vizuri video iliyopita ama kipindi kilichopita cha Sport Kick weekend hii, unaweza ukaenda YouTube pale ukakifuatilia vizuri. Nilizungumza nikasema 20% na wapa Yanga ya kufika robo fainali, 80% na wapa FAR Rabat, lakini wanagawana na ndugu yao Al Ahly kutokana na kwamba nafasi waliopo, lakini namna ambavyo ugumu uliopo wa Yanga kupenya, namna ya wachezaji hawa, namna ya sifa za kaskazini. Unaona kama mchezo jana ulikuwa tough kati ya FAR Rabat na Al Ahly, lakini unaweza kaangalia kwa undani kama walikuwa wanacheza fair play hivi, kwa sababu haukuwa mchezo sana wa kusema kwamba Al Ahly wang'ang'anie kuchukua alama tatu, kwa sababu wao alama moja bado inafanya wawe kileleni. Kwa sehemu ambayo Yanga walifeli ni kwamba namna ambavyo waliziendea mechi hizi, hesabu zao hazikuwa nzuri, kitu ambacho kimewaangusha. Lakini Young Africans imeangushwa na makosa ya baadhi ya wachezaji, hasa ambao ni makosa hayaepukiki katika uwanja, kwa sababu unapofungwa maana yake kuna makosa ambayo yametokea. Mfano mzuri, mchezo dhidi ya National Ahly, mwalimu anafanya mabadiliko, anamtoa Zimbwe akiamini kuwa anamuingiza Shadrack Boka ambaye ataenda kuongeza nguvu, waongeze goli la pili. Kinachokuja kutokea ni kwamba Boka anakuja kutoa Boko na kufanya Young Africans wanasawazishiwa kupitia mchezaji Dieng. Kwa kwenye sehemu ambayo Yanga amefeli ni kwenye mbinu za kuvuna alama tatu nyumbani, hasa kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat. Lakini kwanza walichofeli Yanga ni kutokuvuna alama tatu zote katika mechi zao za nyumbani. Maana yake wamevuna alama 7. Wamevuna alama ya kwanza ama alama moja dhidi ya National Ahly, Wamevuna alama tatu dhidi ya JS Kabylie, wamevuna alama tatu dhidi ya FAR Rabat, lakini ilitakiwa hata Al Ahly apigike, lakini tofauti na hapo mambo yangekuwa mazuri mno, lakini kwa hapo ni over, imeisha. Tukutane msimu wa 2026-27. Wananchi vichwa chini, lakini sio hivyo tu, hata Azam kilichowaponza ni hesabu yao ya mechi ya kwanza dhidi ya Wydad Casablanca pale New Amaan Complex. Pengine Azam tungewaona nao wakitinga hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza chini ya Florent Ibenge. Yote kwa yote, hata kwa hapa si haba, wajipange kwa msimu ujao.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube chaneli yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.